Tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video kwako yaliyoandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana. Mazingira yetu lazima yaweze pia kuwa mazuri na vile vile tuweze pia kuyaboresha katika namna moja pia na nyingine, ili kila jambo liweze kwenda katika mustakabali ule ambao tunatamani pia uweze kuwepo, si ndivyo? Subscribe hapo chini ili tuweze kupata zote habari ambazo pia zinatoka hapa ndani. Lakini nimeanza kusema hichi ambacho nimekisema pia sasa hivi kwa sababu tu ya ile kampeni ambayo inayoendelea nchini Tanzania. Bwana, leo ndo siku ya mwisho ya matumizi ya mifuko ya plastic, na mwisho wa siku inabidi kila mmoja sasa aweze kutokomeza kabisa. Kama wale ambao walikuwa wanaitumia tumia manyumbani walikuwa na stock, lakini vile vile pia wale ambao walikuwa na stock kubwa ya kuuza inabidi tuweze kubadilisha matumizi, labda waende wakaichome hivi na iweze pia kuisha, kwa sababu issue iko serious sana. Ukikamatwa na mfuko sehemu yoyote, fine ni shilingi 30,000 zitakutoka hapo hapo. Just imagine mfuko wa shilingi 200 unakwenda kutoa fine ya shilingi 30,000, alafu mwisho wa siku kumbe hata kile kitu ambacho umechokinunua kule ndani ya mfuko hakifiki hata shilingi 5,000. Ni kitu fulani hivi cha kuweza pia kujiongeza, kwa sababu neno ningejua mara nyingi hujaga mwisho wa safari. Unaweza ukajiuliza kwamba mimi nipo kijijini kwetu hapa, hakuna kiongozi labda tuseme hivi, au usalama labda nani polisi labda mtu kamata kamata migambo kunishika. Kwa hiyo kijijini hapa naweza kapiga tu kazi na mfuko wangu. Lakini trust me, kinachokwambia kwamba kuwa makini sana. Wako watu ambao wamewekwa, unaweza ukashangaa ni mtu wa nyumbani kwako hapo hapo ndani, kumbe tayari ameshapenyezwa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi ya kukamata watu ambao wanatembea na mifuko, na mwisho wa siku ije ikaja ikala upande wako. Kiukweli kabisa hii kitu iko serious sana. Na tulimsikia pia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliweza pia naye kuongea vile vile na kusema kwamba mifuko ya Marlboro tarehe 31 ndio mwisho, na atakayeshikwa akiwa na mfuko wa Marlboro atatiwa ndani. Unajua? Na hichi kitu bana kinatembea kwa watu wengi sana. Wako watu ambao tayari tumeshaitwa tukaahidiwa donge nono bana, tukimpeleka mtu pale ambaye ametupa mfuko, mimi na donge langu fulani, nikipeleka watu wangu watatu, mimi tayari nina hela yangu ya kunitosha. Kwa hiyo mimi sintaona aibu kwamba wewe shu shangazi yangu, wewe mama mdogo, siwe nani, nisikupeleke na mimi nichangamkie deal hiyo na mimi niweze kutengeneza hela. Kuna wale mjini saizi ambao wamekaa saizi wanachungulia tu ile mifuko nini, kimfuko cheusi. Jana mlipita pita navyo sana, lakini sasa kwa siku ya leo ndo mwisho. Na isiwe poa sana uje ukawa mtu fulani hivi wa mfano. Tumeona mifuko meusi na madhara mengi sana, hususan kwa wanyama. Tumeweza kuona wanyama hivi kama wanavimba matumbo baada ya kula ile mifuko, lakini vile vile katika mazao inaingia chini, haina uwezo wa kuoza. Kwa hiyo inazuia hata mazao yanashindwa kutoka na nini, mazingira yanaharibika. Lakini pia mwisho wa siku hata kwa wale ambao wanaichoma ule moshi wake unasababisha mpaka kansa ya mapafu na matatizo mengi sana. Wako watu wa millions wanapoteza maisha kwa ajili ya ile mifuko basi, lakini vile vile pia mifugo kibao kama inapoteza pia maisha ya kwao. Kwa hiyo ndio hivyo, tunaona kabisa kwamba hata uoto wa asili wenyewe unatokomea tu kwa sababu ya kutokupata nafasi ya kuweza kuota, na kukuta mifuko imejaa kwenye mashamba na mwisho wa siku inashindwa kuwa hivyo. Lakini sasa kuna wale ambao wana akili, mimi napenda kuitaga magenius, ambao tayari wameshachukua fursa hii na kuweza kufanyia kitu, au sio? Wewe umekaa nyumbani alafu unalalamika hamna ajira, unalalamika hamna kazi, hamna nini. Tayari mifuko imeshapigwa marufuku na badala yake umekuja, lakini sio kwa kiwango kile, yani haijaja mingi, yani unajua zile unaweza pia ukajiongeza na wewe ukatafuta hata makaratasi fulani magumu ukaweza kutengeneza katika mazingira fulani ya kuwa kama vifungashio, kapeleka kwenye maduka, na vile vile na wewe ukawa ni mmoja kati ya watu ambao wanatengeneza hela, na mwisho wa siku pia ukawa pia tajiri kuweza kuyafikia yale malengo ya kwako, si ndivyo? Na vile vile basi pia kwa wale ambao ni vichwa ngumu, wale ambao tunaambiwa kitu mara 30, 40 mpaka 200 hatuelewi. Kwenye hii issue bana, kuna bado watu najua nitawaona wamekamatia mifuko yao meusi, na mwisho wa siku Ndo kama hivyo, sheria inafuataga mkondo wake. Ule ni msumeno ambao pia unakata pande mbili. Kwa hiyo kama unatoka zako hivi alafu unahisi kwamba na mfuko wangu mweusi alafu vile vile pia nina shilingi 30,000, jaribu kuchokoza, alafu mwisho wa siku ujue kwamba imekaa vipi. Hilo ni tamko ambalo limetoka kabisa katika ngazi za juu. Na vile vile pia nikasema kwamba this is Africa, hii ni Tanzania. Mara nyingi sana tunapendaga tu ili tuweze kuamini kitu mpaka tuweze kuona kitu kimefanyika ili pia tuweze kuamini. Lakini pia nisiwe na mengi sana, nikwambie tu kwamba tuwe pamoja katika kuteketeza ya mambo ambayo hayaendi vizuri. Maspai wako ni wengi sana na watakapokukamata najua unaweza ukachakaa. Isiwe hivyo bana, maana Mwiza Africa ni Ruben, pia Kenny the Conscious, the king of social media. One more can I say, niseme tu kwamba amani nyingi sana kwako, lakini this time around mimi inabidi niweze kuchillax na kucheki mambo mengine pia. I can say I'm signing out here.